Ametoa sadaka imekubaliwa na mwingine haijakubaliwa. Kwa hivyo kulikuwa na taratibu za kutoa sadaka Mola. Kwa hivyo dini ilikuwako, ina maana baba yao alikuwa amewapatia mwelekeo, dini ilikuwa. Ndio Qur'an inasema watu wote walikuwa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam. Twende.
Kisha wakahitilafiana.
Kisha hawa wanadamu baada ya kuwa dini na njia wamepatiwa, wanadamu wakatofautiana. Twende.
Basi Mwenyezi Mungu akawaleta manabii watoao habari njema na waonyao.
Mwenyezi Mungu baada ya kuwa wametofautiana, huyu akawa huku, huyu akawa huku, Mungu hakuacha mwanadamu. Kisha akaanza kuwatumia manabii, akawapatia na ushahidi wa vitabu, ili mwanadamu ukiona kile ambaye nabii amepatiwa usimkanushe. Manabii wakaanza kuja moja baada ya mwingine, wengine wakapewa vitabu na wengine hawakupewa vitabu. Sasa baada ya kuwa hao manabii wamepatiwa vitabu, wametumwa kuja kumrudisha mwanadamu katika njia aliyopotea. Sasa hawa manabii waliokuja, Mwenyezi Mungu amewazungumzia ndani ya Qur'an katika sura ya 13 aya yake ni 43. Twende.
13.
42:13.
42:13 inasema hivi: amekupeni sheria ya dini ile ile
Naam, ndiyo. Sasa Mwenyezi Mungu kwa kuwa dini ilikuwako na Adam na Muhammad amekuja, anaambiwa wewe Muhammad haujaleta kitu kipya, haujaleta kitu kipya ambaye kijulikani. Anaambiwa Muhammad, tumekupa sheria ya dini ile ile. Dini gani hiyo? Aha.
aliyomuhusia Nuhu.
Hiyo dini kwanza alihusiwa Nuhu. Nuhu ndio nabii wa kwanza kupatiwa hukumu na sheria za Mwenyezi Mungu rasmi. Nabii aliye Nuhu, wa Kristo namuita Nabii Noa aliyojenga safina, ambaye mwalimu amemzungumzia hapa. Twende
Inashuka na kusema
kidogo, tunaambiwa hiyo dini ambaye Muhammad amepatiwa alipatiwa Nabii Nuhu, wa Kristo namuita Nabii Noa. Sasa tutembee mpaka Nabii Noa. Nabii Nuhu alipokuwa duniani alikuwa akitangaza dini gani? Kwa kuwa Qur'an imesema hiyo dini ambayo tumepatiwa ya sheria ile ile alipatiwa Nabii Nuhu. Mwenyezi Mungu anajibu hiyo swali katika Qur'ani sura 71 aya yake ni ya 28 hadi 26.
Haya, swadakta ninayo hapa inasema, na Nuhu akazidi kusema.
Nabii Nuhu alipokuwa duniani, Yesu hayuko, Muhammad hayuko bado. Nabii Nuhu alipokuwa duniani anasema namna gani? Twende.
Inasema Mola wangu nighufirie mimi na wazee wangu
Ee Mola wangu, nisamehe mimi na wazazi wangu
na kila aliyeingia nyumbani mwangu
na yeyote aliyeingia katika nyumbani mwangu
hali ya kuwa ni Muislamu,
hali ya kuwa ni Muislamu.
na Waislamu wanaume na Waislamu wanawake.
Kwa hivyo Nabii Nuhu, Muhammad hayuko, Yesu hayuko, kule mwanzo kule anasema awaongoze wakiwa ni Waislamu. Nabii Nuhu huyo. Endelea na aya hiyo 42.
42 inashuka na kusema, amekupeni sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu
Ndiyo. Tumeona Nuhu ameutangaza Uislamu. Twende.
na tuliyokufunulia wewe
Na akafunuliwa wewe, ina maana Nabii Muhammad amefunuliwa hiyo hiyo dini.
sallallahu alaihi.
Sasa naye Muhammad alipokuja anaambia watu namna gani? Quran sura ya 3 aya ya 102. Twende.
3:102 Qur'ani,
Anasema Allah tabaraka wa taala, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haka tukati wala tamutuna.
illa wa antum muslimun.
Mtume Muhammad huyo alayhi salatu wasalam. Twende.
Inasema enyi mlioamini,
Sasa mtume tunaambiwa amefunuliwa sheria hiyo hiyo. Sasa mtume alipokuja anasema enyi mlioamini, ndiyo,
mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala msife
asante. Mtume anasema wala msife.
isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili.
Kwa hivyo hiyo sheria ndiyo mtume kafunuliwa, Nabii Nuhu kapatiwa. Endelea na aya.
Inashuka na kusema, na tuliyokufunulia wewe na tuliyowahusia Ibrahimu
Tulia, tuliokufunulia wewe Muhammad na hiyo dini akapatiwa Nabii Ibrahimu. Nabii Ibrahimu alipatiwa dini hiyo hiyo katika Quran sura ya 3 aya yake ni ya 67. Allah anasema ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wama kana minal mushrikin.
minal mushrikin.
Twende.
Inasema Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mkristo,
Now hiyo ni Qur'ani. Mungu asema Ibrahimu hakuwa Myahudi wala hakuwa Mkristo. Twende.
lakini alikuwa mwongofu, mtii, wala hakuwa katika washirikina.
Lakini alikuwa mwongofu, mtii. Sasa kwa nini hii language Mungu aitumie? Kwa sababu wengi walichukua Nabii Ibrahimu.
Wakamfanya ni wa kwao. Swali, dini zote ambazo zimekuja zimekuja baada ya Ibrahimu. Kwa mfano Judaism. Judaism imekuja kupitia Wayahudi, mlango wa Nabii Alayhi Isaka ambaye ni mtoto wa Ibrahimu. Baada ya Isaka amezaa watu 12, nyumba ya Israeli. Waarabu kupitia Nabii Alayhi Ismail. Swali, kama Ibrahimu kweli atakuwa ni Mkristo, wakati Ukristo umekuja Bwana Yesu nyuma, atakuwaje vipi awe ni Mkristo wakati Ukristo umekuja baada yake? Na kama ni Judaism, Judaism imetokea katika mlango wa Yuda ambaye ni Wayahudi. Ibrahimu ashatangulia. Ndio Mungu asema hakuwa Myahudi wala hakuwa Mkristo, kwa maana hizo dini zimekuja baada ya Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa mbele yao. Twende.
Inashuka na kusema pale pale inasema na Musa na
Ndiyo. Aha. Ibrahimu hakuwa Myahudi wala Mkristo, mbali
bali alikuwa ni mwongofu mtii wala hakuwa katika washirikina.
nipigie maelezo yake hapo hapo.
Inasema hivi au aya kwanza, watu wanaomkurubia zaidi Ibrahimu
Aha. Mungu asema watu waliomkaribia karibu na Nabii Ibrahimu
ni wale waliomfuata yeye katika zama zake
ni wale waliomfuata yeye Ibrahimu wakati wake,
na mtume huyu Muhammad
na wanaomfuata huyu Mtume Muhammad, basi wamemkaribia na Nabii Ibrahimu.
na waliomwamini mtume huyu.
Twende maelezo yake.
Nasema kwani dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahimu
Sasa Qur'an atuambia kwani dini aliyokuja nayo Nabii Ibrahimu,
inaafikiana barabara, inaafikiana kabisa na aliyokuja nayo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
aha, ya dini ya Ibrahimu inaafikiana sambamba na dini aliyokuja nayo Nabii Muhammad. Twende.
na hiyo ya Nabii Musa
Na hiyo dini ya Nabii Musa na hiyo dini ya Nabii Isa ambayo wanamuita Jesus.
na ya Nabii Isa
Twende.
ilikuwa vivi hivi.
Unaona, kwa hivyo dini hiyo ya manabii wote ilikuwa ni moja. Sasa rudi 42, tunaendelea.
Aya inashuka na kusema
Tunasema tunaangalia dini ya mitume na manabii ambayo walitumwa na Mungu. Mwanadamu akiwasikiza na kuwafuata atafika kwa Mola wao. Jana mada ilikuwa ni tauhid, kumjua Mola yuko, tukamfahamu yuko, hana mwanzo, hakuzaa, hana mwisho. Baada ya kutambua Mungu yupo, hii njia ya kwenda kwake ni ipi? Ni ile manabii walikuja naye. Ndio leo tutafundisha dini ya manabii na mitume, dini sahihi ni gani? Twende.
ana tuliohusia Ibrahimu na Musa.
Na hiyo dini alihusiwa Nabii Adaye Musa. Musa alipokuwa duniani anaambia watu wawe dini gani? Qur'an sura ya 10 aya yake ni ya 84.
Nishatua hapo mwalimu wangu, inasema na Musa akasema,
Wakati Musa kwa duniani akasema,
enyi kaumu yangu, ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu
enyi watu wangu, ikiwa kweli nyinyi mmemkubali Mwenyezi Mungu.
basi mtegemeeni yeye kama nyinyi ni Waislamu kweli.
Unaona, Nabii Musa kwa duniani anautangaza Uislamu. Aliyebakia sasa ni Bwana Yesu, ambaye huyu ukimtaja tu lazima kila mtu awe makini kusikiza. Ukisema Musa hakuna shida, Ibrahimu hakuna matatizo, Nabii Noa hakuna shida, lakini ukimtaja Yesu tu kila mtu kwa makini. Muislamu anasema nini kuhusu Bwana Yesu? Nasema hivi, Yesu anasemekana namna gani? Maliza aya 42.
Inashuka na kusema tuliowahusia Ibrahimu na Musa na Isa ibn Maryam.
Isa ndiyo Jesus. Sasa hapa pia kuna swali ya kujiuliza msingi. Isa ikienda kwa wazungu inakuwa ni Jesus, ikienda kwa Waswahili inakuwa ni Yesu. Na sisi tumesoma katika shule majina ya watu na milima na town huwa haibadiliki. Kwa mfano ukitoka hapo wakaa Mariakani, ukienda South Africa ukutana na mzungu akuuliza umetoka wapi, Mariakani haita change, umetoka Mariakani. Kama unataka Kaloleni, ukienda Amerika wewe umezaliwa wapi? Kaloleni, haibadiliki. Kadhalika majina ya watu huwa haichange, majina haibadiliki. The question is, kwa nini ikija kwa Yesu, kwa Waswahili Yesu, kwa wazungu Jesus, lakini angalia kwa Uislamu, Mkamba anamwita Yesu Isa, Mjaluo anamwita Yesu Isa, Mswahili anamwita Yesu, abadiliki, jina ni ile ile. Kwa nini? Katika shule tumefundishwa majina ya watu haibadiliki, lakini hii ina change. Hapo kuna siri kuu ambayo Mungu akitujalia kesho tutakuja kuelezea ni kwa nini. Kwa kuwa neno Christ, the word Christ ni neno la Kiebrania ambayo Waebrania walikuwa wakitumia Kuwapatia wafalme wao na viongozi wao. Mathalan, Mwibrania akija Kenya, umwambie rais wa Kenya ni Uhuru, kwa lugha yake atamuita Christ. Maanake mliyemteua kuwa ni kiongozi au kuhani, kwa Kibrania anaitwa Christ. Sasa hii jina Christ imewachanganya watu wengi. Kesho Mungu atujalia, ama baadaye nikipata nafasi nitaielezea hii Christ imeanzia wapi na iko na maana ngapi katika kitabu cha Biblia. Yesu alikuwa dini hiyo hiyo ya Ibrahimu na Musa. Ushahidi Quran sura ya 3 aya yake ni 52. Twende.
Haya 3:52 Qur'ani.
Na
Swadakta kabisa hii hapani nayo inasema.
lazima ifahamike, lazima sisi tusimamishe Uislamu wetu kupitia kitabu ambacho kiamini. Siwezi kusimama hapa nifundishe Uislamu mwanzo katika Biblia, la, lazima Wakristo watuelewe hii kitabu chetu kimefunza nini. Manabii wote walikuwa ni Waislamu waliotumwa na Mungu, manabii hawakutofautiana. Baada ya hapo ndio tuangalie katika ushahidi wa pili ndani ya Biblia, lakini msimamo wetu na imani yetu ifahamike kwamba manabii wote walikuwa ni Waislamu na tumebase mada yetu katika Qur'ani ambayo ndio mwongozo wetu. Twende.
Inasema bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Lakini Isa alipoona ukaidi wao umeshtadi alisema, ni nani watakuwa wasaidizi wangu kuendea katika kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu?
Ndiyo. Ni nani atakuwa wasaidizi kuendea kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu? Haya ni maneno ambayo Bwana Yesu ayazungumza akiwa duniani. Twende.
Wanafunzi wake wakasema,
Wale wanafunzi wake 12 wakasema,
sisi ni wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu.
si tumejitolea kwako, tutakusaidia Bwana Yesu kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu. Twende.
Tumemwamini Mwenyezi Mungu
Jambo la kwanza, sisi tumemkubali Mwenyezi Mungu ulivyotufunza,
na ushuhudie kwamba sisi ni Waislamu.
na wewe Yesu ushuhudie sisi tumekubali Uislamu. Kwa hivyo hawa manabii wote walikuwa ni Waislamu, na proof na ushahidi nimetoa kwa mujibu wa imani yangu ya Qur'ani ambayo tumefundishwa. Sasa nitaangalia upande wa pili katika kitabu cha wenzetu ambaye ni Wakristo. Je, imani yetu inaapia ndani? Kuna vipengele ambayo inasapoti kwamba Uislamu ulikuwako kabla, kwa sababu watu wengi waamini kwamba Muhammad ndio ameleta Uislamu. Uislamu dini geni, ni dini ya juzi, lakini katika Biblia swali, je, kuna proof kwamba Uislamu ulikuwako na manabii walitangaza Uislamu kwa vitu ambazo za misingi ambazo Waislamu wanazifanya inapatikana pale. Kwa mfano, Waislamu wanaswali, Waislamu wanafunga, Waislamu wanaangalia kibla, Waislamu wanaenda hija. Hii mambo yote kwa Biblia inapatikana, ili Waislamu tuthibitishe kwamba Uislamu huu ambao tumeufundisha ndani ya Qur'an kwa Biblia ipo na manabii watangulia walifanya. Kwa mfano, Waislamu tunapoenda kusali, step ya kwanza, ukiingia msikitini unavua viatu. Hii ndio imani ya Kiislamu kwa mujibu wa Qur'ani 20:12. Twende hapo Qur'ani.
Haya, kitabu ni cha Qur'ani 20:12 inasema
Naam. Yaani Biblia sina time, najaribu kutoa baadhi ya vitu ambazo inaambatana na dini yenu, dini yetu, kuthibitisha kwamba imani hii tumeitangaza hapa ilikuwapo na manabii walifuata na wakafundisha. Twende.
basi alipofika akaitwa, ewe Musa,
Basi alipofika akaitwa, ewe Musa,
bila shaka mimi ndiye Mola wako,
bila shaka mimi ni Mola wako.
basi vua viatu vyako.
Hiyo ni Qur'ani hiyo. Anaambiwa basi vua viatu vyako. Na hii ndio desturi ya Waislamu, wanapoingia msikitini tunavua viatu. Kwa nini? Ile sehemu Musa alikuwa ameenda, alikwenda kuongea na Mola wake. Kwa hivyo ni sehemu takatifu, ni sehemu safi. Waislamu tunaamini tukiingia msikitini pale sio sehemu ya kufanyia biashara, ni sehemu ya kuongea na Mola wake. Ndio Muislamu akiingia pale, biashara, familia anaacha nje. Akiingia ndani ya msikiti, mawasiliano yake pale direct yeye na Mola wake, yuko mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ni sehemu takatifu ambayo haitaki mchezo, ni sehemu ya kufanya ibada. Nabii Musa alipoitwa alikwenda kuongea na Mungu, akaambiwa vua viatu vyako kabla tuanze mazungumzo. Hiyo ni Qur'ani, kitabu cha Biblia, Kutoka 3:3.
Haya, kitabu ni cha Kutoka 3.
Hapa kwenye kuvua viatu imetengenezewa nyimbo, inakuwa sio kiatu cha miguuni, ni kiatu cha roho. Unaambiwa vua kiatu cha roho. Jameni, hiyo kampuni ya kutengeneza viatu za rohoni iko nchi gani?
Na wewe mwenyewe unavaa namba ngapi katika roho yako ya kiatu? Unaona, lazima mambo mengine tuwekane wazi. Ati Mungu alinena na Musa, fua kiatu, nataka nikupe mumeo, nataka nikupe.
Kivue.
Wakishaambiwa namna hiyo, story imeisha, lakini sheria iko pale pale. Soma.
Inasema Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na kwa sababu kijiti hiki hakiteketei.
Now Musa akasema ndiyo, asante. Aha.
Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atizame,
It's the same same statement iko ndani ya Qur'ani. Musa akaitwa na hapa Musa akaitwa. Twende.
Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atizame, Mungu akamuita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa.
Asante. Akasema nini? Aha.
Akasema, mimi hapa.
Twende.
Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako,
Ndiyo. Usikaribie hapa Musa, sio rohoni mwako, la, vua viatu vyako miguuni mwako. Kwa nini?
maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu.
Takatifu. Hiyo ndio step ya kwanza. Waislamu akiingia msikitini, viatu nje. Qur'ani na Biblia imekubaliana. Ukiingia msikitini, step ya pili unakutana mfereji wa maji, kutawadha. Qur'an 6:5.
Qur'ani 6:5
Yaani mada nzuri sana, isipokuwa wakati naambiwa na chairman muda umekatika, nitaikatizia, lakini Allah akijalia kama itabidi tuongezee na muda kesho. Mada hii ni refu na ni nzuri ya kuwafahamisha watu Uislamu huu sio dini mgeni, sio dini ya juzi, ni dini ilikuwapo kabla Mtume Muhammad kuzaliwa. Muhammad amekuja tu kukamilisha, si kuanzisha. Twende.
inasema, bismillahir rahmanir rahim, enyi mlioamini, mnaposimama mkasali,
Naam, enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali, ndiyo
mnaposimama ili mkasali, basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifudoni, na mpake vichwa vyenu, na osheni miguu yenu mpaka vifudoni.
jambo la kwanza, osha uso. Asante. Ehe. Hiyo ni step ya pili. Muislamu ameingia msikitini, anatawadha. Neno tawadha maana yake anaosha mikono, uso na miguu. Ni taratibu ambazo zimewekwa. Haya maneno Yesu aliyafundisha kabla Muhammad kuja, Yohana 13:5.
13:5 nimeikamata hii hapa, inasema kisha kati ya maji
Najaribu kuonyesha kwamba mambo ambayo Uislamu tumefundishwa na mtume wetu sio mageni. Ni manabii waliotangulia wamefundisha, ni mambo ambayo yako na vitabu na kubali. Twende.
kisha Yesu akatia maji katika bakuli,
Yesu akatia maji katika bakuli.
akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu
Tena sikia language iliyotumika, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu. Unajua Kiaramaiki na Kiarabu ni sawasawa na mtu na kazini yake, ni maneno ambayo inaingiliana. Sasa neno tawadha inatumika kote kote, Kiaramaiki inatumika na Kiarabu. Ndio maana katika Biblia haijabadilika, lakini maana yake utaangalia kule nyuma wameandika nini maana ya neno tawadha, kwa kuwa kuna baadhi ya maneno yale Biblia ambayo yamekuja kwa lugha zao. Kwa mfano Eloi, Eloi sio Kiswahili, ni Kiebrania, maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, lakini hautaipata pale, utaipata kwa nyuma Biblia wameifasiri. Sasa neno hii tawadha maana yake ni kuosha, nawa kabla ya kusali. Sasa Yesu ametia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi wake miguu. Twende,
na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
twende.
Akamfikia Simoni Petero, huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi?
Aha, asante.
Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, utalifahamu baadaye.
Now lakini twende.
Petero akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe.
Aha. Huyu alikataa akasema, mimi sitaki Yesu nitawadhe. Twende.
Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha
Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha, yaani kauli ya Yesu, kama hautawadhi, Yesu na wewe ni kama polisi na bangi, pamba na moto.
huna shirika nami.
Usipotawadha hauna shirika na mimi. Lugha safi. Kama usipotawadha hauna shirika na mimi, maanake sikutambui, kwa kuwa haya ni mafunzo ambaye lazima uyafuate, kwa kuwa ni sheria ya Mwenyezi Mungu Yesu amenipa. Maliza.
Inashuka na kusema, Simoni Petero akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu,
Now, aha, ndiyo. Sasa aliposikia anafukuzwa, kaambiwa utaondoka, amekubali. Sio miguu yangu tu,
hata na mikono yangu na kichwa changu pia.
kama Waislamu, kama Waislamu.
Kwa hivyo haya tumefundisha katika Uislamu, yako katika vitabu ambavyo zimetangulia na mengine. Naambiwa chairman hapa wakati, jameni, mada nzuri lakini muda sina.